Okay, bana, imekuwa siku nzuri sana kutoka Green City. Tunafahamu toka jana tulikuwa tunakupa update kupitia SDP updates, kitu gani ambacho kinaendelea, na jana tumetoka kumpokea Coy Mzungu. Leo ilikuwa inafanyika audition ya kutafuta vipaji vipya kutoka Green City. Bila shaka Coy ndio alikuwa akisimamia hilo zoezi. Atatuambia hapa vijana ambao wamepatikana na ameonaje vijana wa Mbeya. Japo mara nyingi Coy amekuwa akizungumza kwamba anakubali sana Mbeya na anakubali kwamba kuna vipaji vingi sana. Kaka, vipi?
Fresh.
Mambo yamekwenda vizuri?
Kama kawa.
Yes. Nataka uniambie umeona umepata kile ambacho ulikuwa unakitafuta na unakitarajia.
Nimepata zaidi ya nilichokuwa nakitafuta.
Okay.
This time around nilikuwa nahitaji comedian mmoja tu kwa ajili ya kuingia kwenye tour.
Oh yeah.
Lakini kwa bahati mbaya au nzuri tuseme, wamefika comedian wanne.
Yeah.
Kwa hiyo nashindwa kuelewa bajeti yangu inakuwa nzito kidogo, lakini nashukuru Mungu sana kila napokuja Mbeya siwi disappointed.
Unafanyaje? Yes.
Nakutana na vipaji vikali sana. Leo nimekutana na bwana anaitwa Pilton.
Yeah.
Yeah, nimekutana na bwana anaitwa Jonathan.
Yes.
Nimekutana na Mr. Mkazi.
Yeah.
Nimekutana na Baraka. Unaona mpaka nawakumbuka majina.
Yes. Yeah. Yeah.
Ni kwa sababu nimekutana vipaji ambavyo sikutegemea kama itakuwa kwa ukubwa vile.
Okay.
Ni vipaji vikubwa sana, naamini Watanzania watavipokea.
Yes.
Naamini watu wote duniani ambao wanapenda comedy, hawa ni watu wa kuwatazamia na watu ambao dunia inatakiwa iwasupport kwenye kile wanachokifanya na wenyewe wapate riziki kwenye hii talent ambayo Mungu amewapa.
Yes. Yeah. Yes.
Yeah.
Nakumbuka pia kina Eliud walipitia mikononi mwako tena kwenye hizi hizi issues za kutafuta.
Yes. Yes.
So tutarajie mwendelezo ule ule.
Yes. Yes. Mi nasema kabisa kwa sehemu kubwa sana mimi nasema inatosha kuwashukuru sana mwanadamu.
Yes.
Tufike sehemu tujue kabisa Mungu ndiye anayetengeneza hivi vitu.
Yeah.
Kuna watu wanaweza kupita mikononi mwako na wasio wazuri. Kuna watu wanaweza kupita mikononi mwako na wasifanikiwe.
Yes.
Kwa ukipata nafasi ya watu kupita mikononi mwako na wakafanikiwa, mshukuru Mungu kwa kukupa hicho kipawa, lakini pia mshukuru Mungu kwa kuwa sehemu ya daraja la watu kupita na wakafanikiwa kuvuka salama.
Yes.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu sana. Waliokuja Mbeya wamefanya, waliokuja Dar es Salaam wamefanya, wamepata majina, wameweza kuwa wakubwa, wanapata riziki kupitia talanta zao.
Yes, yes.
Lakini pia Mungu anazidi kuwatia moyo na kuwapa juhudi kila siku ili waweze kukua wakubwa zaidi.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo waliopita kama kina Eliud tunawaangalia kama mifano, lakini yawezekana hawa Mungu portion aliyowawekea ni kubwa labda zaidi ya kina Eliud.
Kabisa.
Kwa hiyo tunachoamini ni kwamba wao kwanza washukuru Mungu kwa kuwapa nafasi ya kuonesha vipaji vyao, lakini pia washukuru Mungu kwa kuwapitisha lile daraja ambalo kuna waliopita wakapita salama.
Yeah.
Ehe, naamini kabisa kuna jambo jema ambalo litatokea kwao wakiamini kabisa ni Mungu amewapa na ni wanabidi wamshukuru Mungu na waendelee kumtukuza Mungu na endelee kumuomba Mungu awape courage ya kufanya zaidi na zaidi, wasikate tamaa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kesho ndio siku yenyewe ambayo tunatarajia kushuhudia show ya wasanii wengi, listi ndefu.
Yes. A-list.
Zungumza na wana Mbeya.
A-list.
Yeah, yeah.
A-list ya stand up comedy Tanzania ipo hapa Mbeya.
Yes.
Kwa mara ya kwanza show ambayo imefanya stand up comedy Tanzania kuwa na picha hii na sura hii ambayo tunaitazama sasa hivi ipo Mbeya kwa mara ya kwanza.
Yes.
Mikoa yote Tanzania imewahi kutamani kupata hii experience ambayo imeipata Mbeya, lakini Mbeya imekuwa chaguo la kwanza la Cheka Tu kufanyika kwenye comedy tour ambayo tunaifanya mwaka huu 2024.
Yeah. Yeah.
Ninaamini, ni imani yangu, wana Mbeya kama walivyo wazuri kwenye kuchekesha, basi watakuwa wazuri kwenye kupokea wachekeshaji wao.
Yeah. Kabisa.
Na tupo hapa, tupo na kina Eliud, tupo na kina TX Dula, tupo na kina Ndaro, kina Leonardo, wachekeshaji A-list, Asma, tunaye Tina Rogate.
Yeah.
A-list ya stand up comedy Tanzania ipo hapa Mbeya kutoka Dar es Salaam.
Mbeya.
Naamini kabisa wana Mbeya wametupokea vizuri na tutaona mapokezi haya kwenye show ya kesho. Tukutane mapema sana kesho, list itakuwa ni kubwa.
Yeah.
Wachekeshaji walioshinda leo nao watawaona.
Safi.
Yawezekana wamekuwa wanahisi wapo au wanakuwa wanawaona kutokana na kuwa wameshinda leo, rehearsal tutakaofanya nao kesho tu itawaonesha wana Mbeya kwamba kuna kitu kidogo tu watakiwa kijua, na show ya kesho itakuwa tofauti.
Yeah. Shukrani sana kaka. Kila laheri.